Sasa hizi wanaandika mziki wenye matusi ya siri. Unaionaje kauli?
Nadhani hata posti yangu ya mwisho uliangalia, nimezungumzia kwamba sio lazima tuandike matusi ndo tuiti, tu trendi. Hakuna kitu kizuri tunachowarithisha vijana wetu. Tutengeneze mziki mzuri, wenye heshima, wenye hadhi, tengeneza melody nzuri, video nzuri, quality nzuri. Tengeneze kitu ambacho unaweza kukaa na familia yako. So matusi, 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 una trend kwa kutumia matusi. Kwa hiyo mimi I don't like it bana. Mimi sometimes naongea naonekanaga mbaya, lakini sometimes I don't like it.
Mjomba, hiyo inakukera sana.
Sana, sana.
Hutaki hata kusikia.
Sana, mimi ni baba, mimi na watoto. Unaweka nyimbo unashindwa kuangalia na watoto wako. Unasema toa ilipoingilia, sijui matusi, maneno magumu, huwezi kuangalia na watoto wako. Me, I don't like it, I don't feel it.
Unatamani sheria gani itengenezwe ili kuwadhibiti hao ambao wanaandika nyimbo za muundo huu?
Watu zitengenezwe nyimbo zenye maadili. Hata kama mtu anataka kuongelea mapenzi, basi aongelee kwenye tafsida. Tafsida iwe kubwa, isiwe ndogo. Yani ufichaji wa maneno unakuwa mdogo. Sisi ni watu wazima, tutaelewa. Ukisema hivi tutakuelewa. Sio lazima utukane, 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 utukane. Na watu na watoto ndio wanajifunza. Sasa mtoto anaimba line nzima, anaimba verse nzima, matusi mwanzo mwisho, sio poa.
Mjomba, umejisikia vibaya sana.
Sana, sana.
Neno Mrisho Mpoto ni mtu ambaye anatumia jina yake kwenye sanaa.
Kweli.
Hukutegemea kutengeneza jina lingine ili iwe sanaa yako?
Niwe na majina mawili.
Ndio, kama wasanii wengine, kwa sababu Mrisho Mpoto ungeweza kupata hata AKA.
AKA mjomba.
AKA. Sawa, tumeona Mrisho Mpoto ni mtu ambaye anatembea peku peku na Aisha alisema
Anatembea bila viatu, sio peku. Mimi sitembei peku. Kutembea peku matusi.
Kutembea peku na kutembea na viatu tofauti kwa.
Kutembea peku ni matusi, hatuwezi kuongea hiyo sentence, siwezi kufafanua, lakini natembea bila viatu.
Na kinachofanya utembee bila viatu hasa ni nini? Ni nature ama
nature? Lakini pia Mungu. Unajua binadamu ana miungu, ana Mungu, Mungu Baba, biological na nature. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kujiconnect na nature. Kwa hiyo mimi niko karibu na nature na natengeneza haya mahusiano na ardhi ili niendelee kuwa mimi. Lakini pia ni brand ya Mpoto, Mrisho Mpoto. Unapokutana na Mpoto basi unakutana na brand yake.
Mjomba anaandika mashairi, huwa anatumia muda gani kuandika wimbo mmoja?
Inategemea na mood. Kama mood itakuwa vizuri unaweza ukaandika siku moja. Mood ikikaa vibaya unaweza ukaandika miezi mitatu, mwaka, inategemea. Kwa hiyo wimbo huwezi kusema naanza sasa hivi nitamaliza baadaye, kwa sababu hujui ni zile ni spirit zinatoka ndani. Kwa hiyo inategemea. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba sasa hivi au baadaye, sasa hivi au baadaye, inategemea na mood ya wakati huo.
Aina yako uimbaji ni tofauti na wasanii wengine. Ipi changamoto unakutana nayo sana studio?
Changamoto ni producer anapokurekodi, kwa sababu kuna wakati mwingine kuna neno fulani unataka lisikike, lakini yeye anaweza akakiwekea chombo juu ya neno ukaambia hapa, naambia no, timing ya mziki hapa hatupaswi kuacha pawe empty, lazima kuwa na kifaa. Lakini naambia mimi nataka kwenye punchline hii usiweke. Kwa hiyo ni lugha za kistudio zinakuwepo mara kwa mara, lakini pia changamoto nyingine ambayo nakutana nayo ni kujua kwamba hii nyimbo nayo rekodi watu wataipokeaje, wataielewa nzuri, mbaya, lakini unapata tafsiri zaidi ya moja, na wakati mwingine kama nyimbo ina hit zaidi kabla ya video inakufanya ushindwe kutengeneza video. Kama nyimbo yangu ya Asanteni kwa Kuja, nimepata maana tofauti na niliyoandikia. Kwa hiyo nikasema nikitengeneza video nitatengeneza video tofauti na watu walivyomaanisha. Kwa hiyo changamoto hizo zinakuwepo kwenye muziki, yeah.
Adela ni wimbo ambao ulimshirikisha Banana Zorro. Kwa nini Banana Zorro?
Adela sijamshirikisha Banana Zorro. Adela nimemshirikisha Lina Sanga pamoja na Ismail Kipila. Banana Zorro ni Nikipata Nauli pamoja na Sizonje.
Sizonje anazungumzia.
Yeah. Kwa sababu ni rafiki yangu wa siku nyingi, tuna chemistry zinaendana kwenye muziki.
Tumeona ni tamasha kubwa ambalo wasanii wengi wamelipigania na ni tamasha ambalo naweza kusema limewakusanya wasanii wa zamani na wasanii baadhi wa kisasa. Ni kitu gani hii tamasha umeliangalia kwa jicho gani hasa?
Nimeliangalia kama uwanja, kama platform kubwa ambayo serikali imeiandaa kwamba kama shida ni jukwaa, acha tuwatengenezeni jukwaa, watu wawaone, makampuni wawaone, taasisi ziwaone. Kwa hiyo ni platform kubwa hivi imeanza, unaweza ukaiona ya kawaida, lakini mimi naiona mbali, naiona kwenye future. Kwa hiyo mimi nasema thanks God Asante serikali yetu, asante Wizara ya Habari, asante Katibu Mkuu, asante waziri wetu kwa kuinjinia hii kitu imeanza, na naamini tutaichukua, tutatembea nayo kama ya kwetu.
Tumeona mheshimiwa ametoa kauli kwamba mwakani mwezi wa 3 kutakuwa kuna tuzo ambazo naweza kusema zitawakilisha taifa na wengi mlikuwa mnazing'ang'ania. Hiyo kauli umeichukuliaje?
Nimeichukulia kauli ya kishujaa kwa sababu ili mziki ukue lazima kuwe kuna tuzo. Ujue ni ajabu sana kwamba sisi tuzo zimeisha, lakini bado changamoto yake ni ile ile kusema kwamba nani atakubali, nani atakataa kushindwa. Mimi nasema asiogope, lakini ili tukue watu lazima tuwekewe competition kama hizo. Kwa hiyo mimi nimeona jambo la heri na namuombea kila la heri, asibadilishe mawazo na taasisi yake isibadilishe mawazo. Mwezi wa tatu kweli tuzo zije, watu washindanishwe, watakaoshinda washinde, watakaoshindwa washindwe.
Ila mjomba, tuzo huwa zinaita uhasama baadhi ya wasanii.
Lakini ndo zinakuza mziki wa Tanzania duniani kote pia. Tuzo ni muhimu sana ndugu yangu, asikwambie mtu. Bila tuzo mnaendaenda tu, mnarekodi, mnafanya chochote, lakini ukishindwa mwaka huu utajitahidi kuhakikisha kwamba mwakani unachukua tuzo. Kwa hiyo mimi nasema tuzo zinahitajika sana kwa ukuaji wa mziki wa Tanzania. Tuzo ni lazima.
Mjomba, wewe ni mwandishi mzuri wa mashairi, ukijitoa wewe mwakani ni nani ambaye unaweza kumpa tuzo ya uandishi mzuri?
Sasa hiyo nitakuwa nimeanza ku preempt story. Mimi sitoi tuzo, tuzo watatoa serikali na watatengeneza vigezo. Nikisema hapa nimpe tuzo nani sasa nitakuwa nishana nini ndugu yangu?
Lakini kuna mtu ambaye unajua kabisa anaandika vizuri
Wapo, wako wengi wanaandika, wengi mno.
kwenye top 3 yako.
Wapo wote wanaandika wote.
Na
Roma anaandika, Barnaba anaandika, Niki anaandika, Fanesele anaandika. Nani tena? Wengi wanaandika, wote wanaandika.
vijana wa saizi wanaandika mziki wenye matusi ya siri. Unaionaje kauli?
Nadhani hata post yangu ya mwisho uliangalia, nimezungumzia kwamba sio lazima tuandike matusi ndo tuiti, tu trendi. Hakuna kitu kizuri tunachowarithisha vijana wetu. Tutengeneze mziki mzuri, wenye heshima, wenye hadhi, tengeneza melody nzuri, video nzuri, quality nzuri. Tengeneze kitu ambacho unaweza kukaa na familia yako. So matusi, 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 una trend kwa kutumia matusi. Kwa hiyo mimi I don't like it bana. Mimi sometimes naongea naonekanaga mbaya, lakini sometimes I don't like it.
Mjomba, hiyo inakukera sana.
Sana, sana.
Hutaki hata kusikia.
Sana. Mimi ni baba, mimi na watoto. Unaweka nyimbo unashindwa kuangalia na watoto wako. Unasema toa ilipoingilia sijui matusi maneno magumu, huwezi kuangalia na watoto wako. Mimi I don't like it, I don't feel it.
Unatamani sheria gani itengenezwe ili kuwadhibiti hao ambao wanaandika nyimbo za muundo huu?
Watu zitengenezwe nyimbo zenye maadili. Hata kama mtu anataka kuongelea mapenzi basi aongelee kwenye tafsida. Tafsida iwe kubwa isiwe ndogo, yani ufichaji wa maneno unakuwa mdogo. Sisi ni watu wazima, tutaelewa. Ukisema hivi tutakuelewa. Sio lazima utukane, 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 utukane. Na watu na watoto ndio wanajifunza. Sasa mtoto anaimba line nzima, anaimba verse nzima, matusi mwanzo mwisho, sio poa.
Mjomba, umejisikia vibaya sana.
Sana, sana.
Neno.